Tayari. Kwa majina naitwa Mrakibu Mwandamizi Katala Isa, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga. Jana majira saa 3 usiku tulipokea taarifa ya wito wa moto katika kiwanda cha Mamujee kilichopo jijini Tanga. Crew ya zamu ilifika eneo la tukio kwa wakati na kukuta moto unawaka. Walipambana na moto huo bila mafanikio kwa sababu moto huo ulikuwa ni mkali sana. Kwa awali kilichokuwa kinaungua ni mafuta ya kujipaka mwilini pamoja na wax ambayo ni raw material ya kutengenezea vipodozi. Mpaka sasa bado tupo eneo la tukio, tunaendelea na jitihada za kupambana na huo moto, lakini kwa kuwa moto ni mkubwa, tumeomba msaada kutoka kwa wenzetu wa Kinondoni, Pwani na Ilala. Lakini pia wadau wenzetu hawa Matanga, Bandari Tanga wamekuwa msaada mkubwa sana katika tukio hili. Lakini pia wenzetu wa GBP pia wametusaidia sana, kwani wote wametoa fire tender zao ambazo tulikuwa nazo usiku kucha, bila kusahau wenzetu wa bomba la mafuta ambapo wao wametoa water bowser lao kubwa ambao linatusaidia. Lakini pia wenzetu wa Tanga Cement wametuletea pia water bowser, bila kusahau Kilimanjaro Cement. Tutoe rai kwa wenye viwanda kuendelea kusikiliza ushauri unaotoa pindi tunapofanya ukaguzi ili kuepuka madhara yanaweza kujitokeza. Asante.
Chanzo cha moto mpaka sasa hivi bado hakijatambulika kwa sababu moto ulitoka majira ya saa 3 kasoro usiku ama saa 2:30, lakini mpaka sasa hivi bado hatujajua sababu ya moto ni nini. Ila kwa madhara makubwa atakayopatikana ni baadhi ya malighafi nyingi zimeungua, lakini pia na vijana wengi watakuwa wamepoteza ajira, kwa sababu vijana wengi walikuwa wanapata ajira kutokana na hiyo sehemu ambapo mimi mwenyewe idara yangu haijaathirika na kitu chochote, lakini kwenye hii idara ni ambayo ya cream na lotion ndio imeathirika zaidi. Kwa hiyo ni grupu kubwa la vijana ambao walichukuliwa mtaani wengi kuja kupata ajira. Pia ilikuwa kusababisha madhara yanayotokea ya wizi, unyang'anyi, nini. Kwa hiyo vijana wengi hasa sehemu za Mwakidharo walichukuliwa ikiwa ni wafanyaji kazi humu ndani. Kwa hiyo hapa tuna gepu kubwa ambalo vijana wengi watakuwa mtaani kama watakuwa kazi itakuwa hakuna.
Ni msaada upi ambao umefanyika ili kuweza kuzuia moto usiendelee kuwaka?
Tunashukuru alhamdulillah, vyombo vya kuzimia moto ambayo ni fire vingi vimetumika na vimefanya jitihada kubwa sana mpaka hapa palipofikia. Tunasema alhamdulillah na tunazidi kumuomba Allah ile tufanyie wepesi juu ya janga hili lililotokea, kwani hakuna binadamu mwenye uwezo wa kufanya hili isipokuwa ni Allah peke yake.
Kwa kutokea tukio kama hili, tunawapa pole wenye mahusika na kiwanda, wavumilivu na tukio lilotokea. Nafikiri kubwa ni hilo.
Mimi hapa nipo kazini kwa mamangu.
Upo kazini
Na mimi pia nina kazi yangu ya bodaboda.
na kituo chako ni hapa hapa pale mbele.
Ni pale mbele kituo changu.
Je, kuhusiana na hili tukio la moto haliwezi kukuathiri we kama bodaboda?
Nashukuru Mungu kwanza nilikuwa sipo, ila mpaka napigiwa simu ni changamoto kubwa sana iliyotokea hapa. Na kushukuru Mungu pia hakuna yoyote mwenye bodaboda aliathirika. Na wengineo humo ndani hatujajua tu ni kipi kilichowasibu. Ila tunashukuru Mungu. Naomba kwanza pole kwanza kwa lilotokea hili lote hili.
Okay.
Mimi nafanya kazi katika kampuni ya Matco. Matco ni kama shirika ndugu moja na hawa Mamujee. Baada ya kusikia ile tukio toka usiku, sisi tulipigiwa simu na bosi wetu Zuri kwamba tuje tushirikiane na wenzetu huku kwa ajili ya kujaribu kuzima ule moto kama tutapata uwezekano. Lakini tumekuja akasema tuchukue magari haya mengine. Kuna fire zipo, lakini time fire zinakuja zinaishiwa maji.
Zipo zinarudi.
Kwa hiyo akatuambia tujaze maji kwenye matenki yale makubwa. Ndio maana unaona kuna gari karibuni 10 zaidi zina matenki makubwa ya maji.
Okay.
Ile fire inafanya kazi inazima, na sisi hizi gari zina maji kwenye matenki tumeweka reserve kwamba ile ikipungukiwa tunakwenda tunafuolisha, tunajaza kwenye fire mle inaendelea kuzima. Kwa hiyo ndio tuko hapa toka jana usiku mpaka na mchana huu tuko hapa, na moto ndio vile unaona bado
Endelea kuzima. Bado naendelea. Labda mpaka sasa hivi mna matumaini gani kuhusiana na moto huu kuzima au bado utaendelea?
huu moto bwana, fire zimeongezeka.
Zimekuwa nyingi sasa hivi, lakini moto ule, dalili ya kuzimika ule moto haupo. Hiki kiwanda bana kilikuwa na watu wengi kwa idadi kamili siwezi kufahamu, lakini vijana ni wengi mno, kwa sababu pana shifti karibuni tatu hapa. Kuna wanaoingia asubuhi wanatoka mchana, kuna wanaoingia mchana wanatoka usiku, kuna wanaoingia usiku wanatoka asubuhi. Ni vijana wengi sana walikuwa wanategemea kufanya kazi hapa ili wajikimu na maisha yao, lakini kiwanda kama hivi kimeungua. Sasa hii ni athari kwa watu wengi sana.
Sahi.
Ni athari kubwa sana. Nadhani kuna vijana wengi pia watasimama kwanza mambo ya kazi, hatujui mbele kutakuwa vipi, lakini tuko hapa kwa kupambana ili tuhakikishe ule moto umezimika.
Basi Mungu awafanyie wepesi muweze kufanikiwa na moto uweze kuzima ili vijana waendelee kupata kazi na nyie pia wazee mpate kazi.
Inshallah, inshallah.
Shukran. Labda unawaambia nini wasikilizaji na wafuatiliaji wa Ihsaan kuhusiana na tukio hili na tahadhari zipi wawe nazo, kwa sababu hili tukio limetokea hapa linaweza kupatikana na sehemu nyingine?
Kwanza kwa Ihsaan tunawashukuru sana kwa kuja mapema hapa na kushughulika na sisi pia kuona yale mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu lakini hawa ni wa kwanza na wamezunguka sehemu zote, mmejionea wenyewe hali ilivyokuwa.
Sahi.
Kwa hiyo hili, na ndio maana unakuta kuna watu kutoka nje sasa wanakuja, hafanyi kazi hapa ndani, lakini anakuja kusaidia. Kwa sababu huu msaada pia ni mzuri sana.
Sahi.
Watu wanajielewa, na swala sio kama kinachoungua ni kiwanda cha mtu fulani, unaona, lakini watu wote wamejitolea kuja kusaidia.
Sahi, sahi.
Kwa sababu kiwanda hiki kinasaidia watu wengi.
Na kina.